Tuna nyumba za wahalifu sisi, wanaishigi kule kuanzia miezi 6, kuanzia mitatu, 6, miaka 2, miaka 5, 6, miaka 30 mpaka maisha. Nyumba za kuwahifadhi hao watu zipo. Lakini uongozi wa kijiji, mtendaji wa kijiji ambao hao ni mali ya serikali. Hao wa chama yupo hapa. Wakishindwa kuwashughulikia, sisi tutakwenda kuangalia kama kuna sehemu hao viongozi wanajinai kwa sababu hawana kinga, tutawashughulikia. Lakini watendaji wetu sisi sasa wa serikali, wakina kata, tarafa, ni mzoefu tu tarafa, umeshakusikia shida hapa? Umeshakusikia? Kwa hiyo sio shida ngeni. Na nyinyi mnaona kama ni sawa tu, akina mama, watu wazima wakutwa kwenye mchochoro, wabakwe na watoto wao, walawitiwe, mnaona kama sawa sawa tu. Pana kesi hata moja hapa, kuna mtu hata mmoja kawahi kupelekwa polisi na akaenda kufungwa? Kwa sababu gani? Kesi hazitoshi. Boss Kamanda, umeshawahi kusikia kesi ya hapa ya Maronjo?
Mkuu, tumeshawahi kusikia, lakini katika uripoti wa matukio hawaripoti, wanaishia kuripoti kwa wenyekiti wa vitongoji, wanakaa kimya kama wanavyozungumza hivi, matokeo yake tunakosa kazi za kufanya.
Kitongojini vinatulia.
Lakini yale machache ambayo yameripotiwa na uhakika yameshughulikiwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo hii ndio kumbukumbu ya majina ya Maronjo. Ndio hawa, si ndio? Haya, naomba upige picha.
Nishapiga.
Ushapiga picha? Na wataka hawa watu kabla sijaondoka kwenye huu mji. Hawa watu hawa wakipatikana 5, 6, 7, tia kwenye defender, tunaondoka nao, wanaobakia wote wakusanywe. Na mtaka huyo mtoto kidume wa kubaka mama zake kwenye hii kijiji. Na watahama. Cha kwanza, cha pili, kila mtoto atakayemkamata niitieni mzazi wake, baba yake na mama yake. Baba yake na mama yake niitieni. Hawa watu ni wahalifu, na nisije nikasikia kuna mtu yote kaenda kuwatoa kule polisi mpaka tuhuma zao ziende kuthibitika. Wamama watu wazima hawezi kuwa wanalia hapa hivi habari ya kubakwa na watoto waliowazaa. Wanakimbia eh? Mnawajua askari, mnaona hao wanaokimbia huko hao sasa. Mgambo, kimbizeni hao wanaoenda kukimbia, hao ndio wenyewe hao. Washajijua. Wewe mgambo unanisikia hapa? Wafateni hao. Si mnaona kumbe wapo kweli. Na wanakimbia hao, wanakimbia, unaona? Wanakimbia hao, wanasambaa kule. Tabia gani? Kwa hiyo kumbe wapo, si ndio? Sasa hao na wazazi wao pia. Haiwezekani kijiji kikae bila raha hapa, maana yake nini? Haya, tulieni tuendelee na kikao. Hapa niwaambie, kwenye nchi hii hakuna aliye juu ya sheria. Swala huwa ni muda tu. Ukifikiwa, mwenyewe unakuwa mdogo. Sasa wamefikiwa. Na maelekezo yangu kwa jeshi la polisi, sitaki nisikie tukio lolote limetokea kuanzia leo linalohusu raia wowote wa kijiji hiki. Kamanda, unanisikia?
Nakusikia.
Nisisikie tukio lolote limetokea hapa kuanzia sasa hivi. Mwananchi yoyote amepigwa, ameibiwa, mama amebakwa, mtoto amelawitiwa, nikilisikia ugomvi na hamishia kwako kamanda. Vita vikali sana. Na hawa walioongea hapa, mmojawapo nikisikia kazulika, vita na hamishia kwako kamanda. Kwa hiyo hao watu waliokimbia hapa ninawataka na ninawaambia kitakachowatoa mafichoni ni njaa, na mimi nitawakamata.